Hello, mambo vipi watazamaji wa VTV Manyoni? Mimi naitwa MC Alute, lakini pia ni presenter wa VTV Manyoni. Leo tuko katika hoteli ya J Max, moja ya wadhamini wa tamasha la Fashion Show, bila kusahau Inki Media, VTV Manyoni, Peace Studio, lakini wengine pia kama Stanley Sembe. Bwana, hapa Manyoni tuko na watu wakubwa kabisa, lakini hapa leo tuko katika hoteli ya J Max. Hawa ndio wadhamini wetu pia wa tamasha la Fashion Show. Hawa bwana wana mambo mengi sana katika hapa, unaweza ukapata vyumba vya kulala bora kabisa kama lakini pia kuna sauna, chakula bora kabisa unaweza ukajipatia hapa katika hoteli ya J Max. Wako vizuri kweli kweli hapo, kama unavyoona tuko katika simple nzuri kabisa na yenye hadhi ya nyota 5, hoteli hii ya J Max. Hapa niko na washiriki wa tamasha la Fashion Show, tunakwenda kuzungumza nao, tunakwenda kupiga nao story waweze kutuahidi kile ambacho wamekiandaa. Kama unavyoona wamependeza kweli kweli washiriki wa tamasha la Fashion Show Manyoni. Mambo vipi?
Poa poa.
Umependeza.
Thank you.
Hapa nataka kupiga story na moja baada ya mwingine, na tunaanza na brother mwenye t-shirt moja ya makini sana, amependeza kweli kweli.
Asante sana.
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Wanakuita nani?
Wanaitwa Official Alex.
Fisho Alexi.
Yes.
Umejiandaje na tamasha la Fashion Show?
Nimejiandaa vizuri sana. Wakaribie tu, kuna mambo mazuri sana.
Unajisikiaje kudhaminiwa na hoteli kubwa kama ya J Max?
Najisikia vizuri sana, watu wakaribie J Max, kuna kula, kuna chakula, wanaenjoy tu.
Mazingira ya J Max yako vipi?
Mazingira ya J Max ni mazuri sana, kuna swimming, kuna sehemu za kupigia picha, kuna vyumba vizuri, karibuni sana.
Yes. Umeshawahi kulala J Max?
Yes, vyumba viko vizuri, kuna vioo, kuna kitanda kizuri, yani watu yani ni kuenjoy tu.
Yeah. Yeah. Bana, kama unavyoona brother amependeza, na hii leo sio siku maalum, kwa maana sio siku ya tamasha la Fashion Show. Sasa pata picha tamasha lenyewe litakuwa vipi, lakini pia tuko na mrembo hapa amependeza kweli kweli. Mambo vipi dada?
Poa.
Wanakuita nani vile?
Wanaitwa Sophie.
Umejiandaje na tamasha la Fashion Show Manyoni?
Nimejiandaa vyema, watu waje kwa wingi.
Leo tuko katika hoteli ya J Max, moja katika hoteli bora kabisa hapa Manyoni iliyoko Kipondoda. Unawaambia nini wana Manyoni, lakini pia wale ambao wanatoka Dodoma, Singida na maeneo mengine katika hoteli ya J Max iko vipi?
Jamani, wakaribie tu kwa wingi. J Max Hotel ni hoteli ambayo siwezi kuizungumzia kwa kifupi, lakini kwa haraka haraka ni hoteli nzuri sana, ina maeneo mengi mazuri, location nzuri.
Yes.
Pia J Max Hotel ni wadhamini wetu pia, yaani ni moja kati ya wadhamini wakubwa sana katika tamasha letu.
Yes. Bwana, mimi nikwambie kwanza hoteli ya J Max ina ukumbi mzuri kabisa ambao ukumbi unaweza kutumia kwenye mikutano, ukumbi mzuri kwenye mikutano ya kiserikali, lakini pia mikutano mingi ya kidini unaweza ukafanyia hapa katika ukumbi wa hoteli ya J Max. Nimekuambia tuko na washiriki wengi na kwenda kupiga story na moja baada ya mwingine. Niko na mwanadada hapa, wanamuita nani sijui, atakwenda kutuambia. Mambo vipi dada?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Unaitwa Mary. Bwana, unaisikia hiyo Mary? Mary, umeshiriki kwenye tamasha la Fashion Show kwa mara yako ya kwanza au ya ngapi? Unaweza kutuambia?
Ni mara yangu ya kwanza kushiriki.
Unawaahidi nini wana Manyoni kwa mara ya kwanza tamasha la Fashion Show linakwenda kufanyika hapa?
Naahidi kwamba hatutawaangusha.
Wakumbushe ni tarehe ngapi vile?
Ni tarehe 27.
Waambie wakate tiketi ma.
Sema.
Yes, tuko vizuri. Dada, mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani mrembo?
Mariam.
Mariam.
Yeah.
VTV imekuja na tamasha la Fashion Show Manyoni. Unawaahidi nini wana Manyoni?
Tunaahidi kwa kwamba tutashinda, tuna mavazi mbalimbali, yaani hatuangusha, lazima tushinde.
Yes. Hilo tabasamu ni kwa sababu tu umekuwepo hoteli ya J Max au kuna lingine?
Nimefurahi pia kukaa hotel ya J-Max.
Wow, vizuri. Tunawafuata washiriki wengine. Kaka, mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Wanakuita nani vile?
Kwa majina naitwa Astia Chips.
Astia Chips, mimi napenda usizungumzie tamasha lenyewe. Naomba uizungumzie kwanza hoteli ya J Max.
J Max ni hoteli moja ambayo iko vizuri sana, ina viwango vya kimataifa. Ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5, inapatikana Manyoni mjini kati.
Wow.
J Max Hotel ni hoteli moja nzuri sana, ina swimming pool, sehemu za kukaa, kupiga picha, kuja kuenjoy maisha, yani ni sehemu moja iko poa sana.
Ni hoteli ya J Max, wadhamini wa tamasha la Fashion Show. Tulianza nao Itigi, lakini bado wanaendelea kukipeperusha hapa Manyoni. Unafikiri nini ambacho pengine unakwenda kuahidi mashabiki wako wa tamasha la Fashion Show inayofanyika tarehe 27 mwezi huu wa 6 katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Manyoni?
I say, naomba niwaahidi washabiki ambao watakaojitokeza katika Tamasha la Fashion Show.
Yes.
Na waahidi wajitokeze kwa wingi sana katika siku ya tarehe 27 mwezi wa 6 2026 kwenye tamasha la Fashion Show litakalofanyika ukumbi wa Halmashauri ya Wilaya Manyoni.
Yeah. Ndio. Wow.
Karibuni sana, mjitokeze kwa wingi sana, tunawapenda sana.
Yes.
Kutakuwa kuna vitu vingi vizuri.
Asante. Mgeni rasmi atakuwa ni nani vile?
Mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa wilaya ya Manyoni.
Wow. Mko vizuri kweli kweli.
Karibuni sana.
Dada, mambo vipi? Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Cecilia Aidan.
Cecilia Aida. Ni mshiriki wa tamasha la Fashion Show, sio?
Ndio.
Unaahidi nini mashabiki wako?
Cha kwanza nawakaribisha sana.
Yes.
Na pia nitafanya vizuri.
Utafanya vizuri. Na kweli umependeza, naamini utafanya vizuri. Tamasha la Fashion Show limewachukua mpaka watoto wetu wazuri kabisa ambao wanakwenda kushiriki katika tamasha hili la Fashion Show. Niko na mwanadada hapa atakwenda kutuambia anaitwa nani, lakini pia atafanya nini katika tamasha la Fashion Show tarehe 27. Mambo, wanakuita nani vile?
Poa. Aziza.
Aziza. Hebu tuambie kitu kimoja. Hoteli ya J-Max unaionaje?
Ni nzuri.
Ni nzuri. Umepata juice?
Ndio.
Ikoje?
Tamu.
Eh bwana, anakuambia tamu, wanashindwa kuzungumza. Ni wana juisi zao hizi bwana, ni nzuri sana na ni tamu ambazo siwezi kuzielezea. Mambo vipi dada?
Poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Lizi.
Liz.
Yeah.
Ni mshiriki wa tamasha la Fashion Show.
Ndio.
Hebu tuahidi nini ambacho pengine unakwenda kuonyesha mashabiki wako katika tamasha la Fashion Show?
Kwanza nawaalika wote watakao karibia katika tamasha hili la Fashion Show.
Ndio.
Pia naahidi tutafanya vizuri na tumejipanga, tumejiandaa vizuri. Karibu.
Wow. Mambo, wanakuita nani mtoto mzuri? Rahma Juma Mpangala. Ehe. Hebu tuambie. Nini ambacho unakwenda kukifanya tarehe 27?
Kuwaonyesha watu vizuri kwenye kipaji changu.
Kwenye kipaji chako. Kabla ya kuonyesha watu kizuri, leo uko katika hoteli ya J-Max. Hebu tuambie hoteli ya J-Max mazingira yake umeonaje mtoto mzuri?
Ipo vizuri.
Iko vizuri, si eti? Bwana, nikwambie ni hoteli ya J-Max iko hapa mitaa ya Kipondoda, Manyoni. Wanakuita nani mrembo?
Naitwa Loveness.
Loveness, hebu tuambie hoteli ya J-Max iko vipi?
Hoteli ya J-Max ni nzuri kikweli, inavutia mazingira yake, kuja kutembea hata kupiga picha. Pako vizuri.
Asante. Mambo vipi mrembo?
Poa.
Ni mshiriki wa tamasha la Fashion Show, sio?
Ndio.
Unaahidi nini mashabiki wako?
Naahidi tutafanya vizuri.
Yes.
Tutaonyesha ambacho tunapitia mafunzo hapa sasa hivi.
Yes.
Tutafanya vizuri.
Asante. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Wanakuita nani hivi?
Majina naitwa Bakari Seif.
Hebu tuambie mazingira ya J-Max unayonaje na ubora wake?
Mazingira ni mazuri, ubora uko vizuri. Tena sana sekta ya misosi wako vizuri.
Wako vizuri.
Wako vizuri.
Hapo kuna kisahani, sio?
Ndio.
Kisinia.
Wanaita kisinia.
Nitaka nikutege nione kama unajua. Bwana, hapo unaweza kupata kisinia. Mitoko yako imalizie hapa J-Max Manyoni. Mambo vipi dada?
Safi.
Wanakuita nani vile?
Norin.
Norin. Hebu tuahidi kitu utakwenda kufanya tarehe 27.
Nawaahidi mashabiki zangu jamani, mtaenjoy. Wataenjoy tu fashion yetu tutakayoifanya.
Waambie wakate tiketi mapema.
Watakiwa walipie tiketi jamani, VIP ni 10,000. Kwa hiyo kuna chakula, yaani kuna kila kitu, kwa hiyo wataenjoy.
Wow, vizuri. Mambo vipi dogo?
Fresh.
Unaitwa nani?
Juma Emmanuel.
Juma Ramadhani. Wewe tuambie kitu kimoja, nini ambacho unakwenda kufanya tarehe 27?
Yeah, mashabiki zangu hawai.
Hawai, sio?
Tiketi zinaisha.
Big up. Wanakuita nani vile?
Naitwa Happy Samuel.
Happy Happy, unawaahidi nini mashabiki wako ambao wanatamani kuja kukutizama tarehe 27 mwezi huu?
Tunaahidi mazuri na tutafanya mazuri na tunamwomba Mungu kwa hilo atutangulie.
Maandalizi yako yanakupa imani gani kwamba nini ambacho wewe binafsi kabla ya Mungu hajakusaidia, nini ambacho wewe unatamani kwenda kukionyesha?
Natamani nikafanye vizuri kwa sababu najitahidi kuwahi mazoezini, najitahidi pia kumtanguliza Mungu, hivyo kwa na mimi nitafanya vizuri.
Ina. Wow, vizuri. Niko na mwanadada pia hapa, atatuambia anaitwa nani na mambo vipi?
Safi.
Wewe unaitwa nani vile?
Naitwa Esther.
Esther.
Ndio.
Uko katika hoteli ya J-Max leo kwa mara nyingine tena, na ni wadhamini wetu wakubwa wa tamasha la Fashion Show, bila kuwasahau PC Studio, lakini pia Stanley Sembe na wengine. Nini ambacho pengine umekiona kiko tofauti na mazingira mengine ambayo umeshakupita katika hoteli hii?
Vipo vingi tu vizuri, yani
Ya mazingira, muonekano, vyote vinavutia kwa kweli.
Wow. Ni hoteli ya J-Max, tuko hapa na tunaendelea kupiga stori na moja baada ya mwingine. Niko na mwanadada hapa. Mambo vipi dada?
Poa.
Unakuita nani vile?
Naitwa Sofia.
Unaitwa Sofia. Hebu tuambie kitu ambacho unakwenda kukifanya tarehe 27 mwezi wa 6 katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Manyoni.
Mimi ni moja ya mshiriki wa fashion show.
Ndio.
Na ahidi mashabiki zangu kuwa nitafanya vizuri.
Wow. Asante. Hongera, umependeza.
Asante.
Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Getruda Doto, ni mshiriki wa fashion show tarehe 27 mwezi wa 6.
Niambie unawaahidi nini mashabiki wako siku hiyo?
Mashabiki zangu siku hiyo nawaahidi vitu vizuri.
Ndio.
Na waalika pia wawepo siku hiyo, kutakuwa na vitu vizuri kwa kweli.
Unawaahidi kutakuwa na vitu vizuri kama vile nyama choma, kuku, mishikaki ile iliyokwenda au kuna kitu gani kingine?
Kutakuwa na vitu vizuri sana. Ndio, kuna nyama choma, kuna mishikaki.
Tiketi zinapatikanaje na pia kwa dau gani?
Tiketi zinapatikana kwa meza 50,000 watu watano, na kuna tiketi za 3,000 3,000 na kuna tiketi za 5,000 watu wawili.
Watu wawili.
Nawakaribisha sana mashabiki waje kwa wingi, waje kushuhudia.
Bwana, mimi nikwambie tamasha hili limependelea watu kabisa kwamba kama unapata tiketi kwa shilingi 3,000 maana yake nini? Wanataka kila mmoja aweze kuhudhuria. Niko na brother, mambo vipi kaka?
Sawa bana, vipi?
Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Ngosha, ukipenda niite mwenyewe mzee wa Njenje.
Ndio. Mzee wa Njenje, Ngosha Zedoni au Ngosha gani leo?
Eh, bwana Ngosha.
Tuambie nini ambacho pengine.
Bwana, cha kwanza mimi nimefurahia sana kukaribishwa hapa kwenye tamasha hili wanata hapa tuko J Max
Yes, tamasha la fashion show. Yes, hoteli ya J Max
kwenye tamasha la nini?
Fashion Show.
Fashion show.
Eh,
Bwana, tunawakaribisha sana mashabiki kuanzia tarehe 27. Karibuni sana. Kama hujapata tiketi, pata tiketi.
mapema.
VIP ni shilingi 10,000 tu.
Ndio.
Mnaweza mkachukua kadi moja mkagawana watu watano, 10 10, na maana ni shilingi 50,000.
Yes,
Mnaweza kama wenye kiwango cha chini ni 5,000 5,000 kwa kila mtu, sawa.
ndio.
Kwa jamani, tunawakaribisha sana. Niko na mzee wangu hapa, naweza nikampa mic akajitambulisha.
Atatuambia anaitwa nani, si ndio? Mzee, habari yako baba yangu, heshima yako.
Safi, hali yako? Marhaba bwana.
Bwana baba yetu, tunaomba utuambie unaitwa nani, lakini pia utuahidi kile ambacho.
Mimi naitwa Hashim Lupola.
Hashim Pora Lupora, majina ya kwetu kule Nyamwezini, si ndio?
Lupola. Eh, naam naam.
Asante sana mzee, tuambie nini ambacho pengine unawaahidi mashabiki wako tarehe 27.
Mimi mashabiki wangu tarehe 27 mimi nawaahidi vitu vizuri sana.
Yes.
Kwanza takuja kama garden hii hapa, tutaenjoy vizuri sana.
Katika zunguka yako mzee, naamini utakuwa umetembea maeneo mengi sana. Na leo uko katika hoteli kubwa, hoteli ya J Max iliyoko hapa Manyoni. Unaonaje utofauti wa mazingira na pengine chakula, vinywaji, swimming pool, lakini pia kuna sauna?
Mazingira mazuri sana kwa sababu hapa nafananisha kama mwaka mmoja nilikuwa Uswizi.
Yes.
Inafanana hivi hivi kabisa. Hivi hivi kabisa.
Mzee, ulishafika Uswizi?
Ndiyo.
Eh bwana, heshima yako baba yangu.
Eh, yaani hivi vile mazingira yake mazuri sana.
Ni mazuri.
Yaani sehemu hii inakufanyia sana kwa safi sana.
Kwa hiyo Uswizi na Manyoni,
Yaani katika mazingira haya inafanana kabisa.
asante sana baba yangu. Bwana, kama nilivyokuambia, mimi naitwa presenter MC Alute na hapa tuko katika hoteli ya J-Max ambapo hawa ni wadhamini wetu wa tamasha kubwa la fashion show itakayofanyika tarehe 27 mwezi wa 6 katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Manyoni, na wadhamini wetu wengine ni PC Studio, VTV, bila kuwasahau hao ndio namba moja kabisa waliofanya kuandaa tamasha hili la fashion show, lakini bila kuwasahau Superstar Sembe Manyoni. Inki Media tuko nao, wako pale Manyoni Singida, lakini pia wanapatikana Dodoma. Hawa tulikuwa nao kuanzia Itigi, lakini bado wanaendelea kutushika mkono. Nikwambie tarehe 27 sio siku ya kusikosa, mdau wa Manyoni na viunga